Idara ya uhamiaji nchini imewakamata wahamiaji 46 raia toka nchini Ethiopia kwa kosa la kuingia nchini kinyume na taratibu. Afisa uhamiaji mkoa wa Pwani, naibu kamishna Placid Mazengo, ameiambia TBC kwamba wahamiaji hao walikamatwa jana majira ya saa 1 usiku wakiwa wametelekezwa katika shamba za Razaba lililopo wilayani Bagamoyo. Mwandishi wetu Joseph Chewale anaripoti.
Haramu 46 raia toka nchini Ethiopia ambao wamekamatwa wilayani Bagamoyo na idara ya uhamiaji kwa kosa la kuingia nchini kinyume na taratibu, wakiwa katika ofisi za idara hiyo kusubiri taratibu za kisheria ikiwa ni pamoja na kupelekwa mahakamani. Afisa uhamiaji wa mkoa wa Pwani, naibu kamishna Placid Mazengo, amesema wahamiaji hao walikamatwa wakiwa katika makundi makundi, wakiwa wamejificha katika shamba la Razaba wilayani Bagamoyo, wakisubiri mawakala wao ambao hufanya biashara haramu ya kuwasafirisha kwenda nchini Afrika Kusini.
Hawa ni wahamiaji haramu kutoka nchi ya Ethiopia. Idadi yao wako 46. Wamekamatwa jana jioni baada ya kupata taarifa wakiwa wamejificha katika vichaka kwenye mashamba ya Razaba hapa wilaya ya Bagamoyo.
Kwa mujibu wa naibu kamishna Mazengo, wahamiaji waliokamatwa walikuwa na siku ya pili ambayo wamekaa porini bila kula na hivyo walikuwa wamedhoofu.
Kama unavyoona hapa, hawa wageni hao hawajala chakula kwa muda wa siku 2. Sasa inakuwa ni jukumu la serikali kuwaweka hapa, kitu ambacho ni mzigo mkubwa.
Amesema wahamiaji hao tayari wamefikishwa katika mahakama ya wilaya Bagamoyo na kusomewa mashtaka ya kuingia nchini bila kufuata taratibu na kisha kupelekwa katika gereza la Kigongoni lililopo wilayani Bagamoyo wakisubiria siku nyingine ya kutajwa kwa kesi yao. Wilaya ya Bagamoyo imetajwa kuwa ni sehemu ambayo ina bandari bubu nyingi ambazo hutumiwa na wahamiaji haramu kupita na kuingia nchini bila kufuata taratibu, wakitafuta namna ya kusafiri kwenda nchi za Afrika Kusini.
Huu mto unaouona ni mkondo wa maji ambao unatoka baharini. Kwa hiyo hawa wahamiaji haramu wakishafanya mipango ya kusafiri wanakuja na mashua na bahari, ambapo wakishafika kwenye mdomo wanakuja nayo na huo mtumbwi au mashua mpaka maeneo haya unavyoona. Maeneo haya yote yanaweza kutumika kuvukia. Wakishavuka ndo anaingia kwa mfano kwenye hii mbuga hii unayoiona, na njia iko na barabara. Vile vile inaweza kutumika hata kwa watu wahalifu, kwa maana ya magendo inaweza kutumika kama unavyoona barabara hii inatumika.
Joseph Chewale, TBC, Bagamoyo, Pwani.